Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, kumekucha kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, ambapo habari ya moto ni kuhusiana na mtu mzima kuitwa Kibu Dennis, ama unaweza kumuita Kibu Dennis Mkandaji. Huyo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa leo tumekuletea taarifa kuhusiana Kibu D kukataa. Yes, amekataa mazima ama amekataa rasmi kuweza kusaini kandarasi na timu hiyo yake ya Simba Sports Club. Lakini ameweza kutoa sababu za yeye kukataa kuweza kusaini na timu hiyo ya Simba Sports. Ni sababu zipi hizo? Basi ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Lakini kabla ya kuweza kuletea taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili basi kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Nikukumbushe tu kwamba kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Sasa bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, habari kamili ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Dennis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba Sports Club ambao unaisha mwishoni mwa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji. Hali inayoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba Sports haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa Simba Sports. Viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba. Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja, akasema anataka meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa na akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, manake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Bin Kazumari inazo ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya kusajili ya milioni 300 ama milioni 150 kwa mwaka kutoka klabu moja jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Simba Sports baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomweka kwenye anga za kimataifa. Baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla Simba Sports haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata pasipoti yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Congo DR. Kwa hiyo Kibu Dennis design kama ana ofa ya kuweza kupata timu nyingine hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa katika ardhi ya Mama Kizimkazi, Tanzania, jiji hili la Dar es Salaam, ambapo yeye bwana atakwenda kupata milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya kusajili atasajiliwa kwa shilingi milioni 300 ama milioni 150 kwa mwaka kutoka klabu inayotoka katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado akagoma, akaweka kidole gumba, akagoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu aliyomweka anga za kimataifa baada ya kutoka Geita Gold. Akacheza Mbeya City kabla ya Simba Sports haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Congo DR. Kwa hiyo design kama Kibu D Kibu Denga akawa bado roho yake nafsi yake haijakubaliana na yeye kuweza kusaini ama kuendelea kuwepo katika mbuga hiyo ya Simba Sports Club. Na klabu hiyo ambayo inamtaka Kibu D Kibu Denga basi unaambiwa ipo hapa hapa Tanzania, tena si mbali, ni hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Ni klabu gani hiyo? Basi kama unaweza kuguess, yani kuweza kwa Kiswahili wanasema kukisia kama sikosei, basi kisia na wewe ni timu gani hiyo ambayo Kibu D Kibu Denga amewekewa mpunga wa kusainiwa kwa milioni 300, lakini kuweza kulipwa kila mwaka milioni 150 na yeye kuweza kulipwa milioni 12. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tukakumulikia taarifa hiyo, ambapo Bin Kazumari ameweza kuiandaa na kuweza kuiongelea na kuweza kuitoa taarifa hiyo kiundani zaidi. Kibu Dennis amekwama, amegoma kuweza kusaini kandarasi tena na wekundu hawa wa Msimbazi, sababu anazijua yeye, lakini pia kile ambacho kinamfanya kuto kuendelea na Simba yeye ndiyo anakijua, kwa sababu alitaka mwanasheria wake awepo akawekwa, lakini alitaka kaka yake awepo kutoka Kigoma, ndipo shughuli ikawa ngumu kutoka hapo, kwa sababu hakupatikana hadi sasa. Lakini taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba Kibu D anatakiwa na klabu kutoka hapa Tanzania katika jiji hili la Dar es Salaam. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati zaidi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.